Kwa faraja, aliyekusaliti hakustahili kuwa maishani mwako. Usimlaumu, umshukuru kujitoa. Wewe utainuka, utapata wepesi, kwani ulimwamini asiyefaa kuliko wewe kuanza kulipiza sasa na yeye,
au kufika hatua ya kujidhuru, kwa sababu sasa hivi tunaona kwamba watu wakisalitiwa wanachukua maamuzi.
Ndio matatizo ya kutokujiamini.
Kuta mtu amejiua, matatizo kutokujiamini.
Ukiwa na imani na wewe ndio unakuwa mwaminifu. Ukijawa imani na wewe unaelewa kabisa hata pasipo yule naweza nikaishi.
Naweza nikaishi. Yes.
Watu wanaamini wengine, ndio maana wamezoofika.
Kwamba naona bila yule siwezi kuishi. Hiyo ndio shida.
Imani ni kuwa na uhakika. Kabla hujaamini imani, ukimwamini mtu umejisalimisha.
Ni kweli.
Kabla hujaamini kuwa na uhakika. Ukiwa na uhakika ndio naamini, unapeleka imani yako. Pasipo na uhakika usipeleke imani yako. Imani inakuendesha ukishapeleka. Kwa hiyo imani ni uhakika. Una uhakika, kwa nini unaamini? Hiyo sio imani, ni tamaa. Yeyote anayejiamini yeye aangushwi wepesi.
Kabisa.
Unaweza ukamsaliti, atabaki hivyo hivyo. Kwa wanaosoma
Imara nganga.